Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi adhaka wa abka, walhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayy, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala tumari fihim illa mira'an dhahira wala tastafti fihim minhum ahada. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yaqbidu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilm biqabdi al-ulama hatta idha ma yabqa 'aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadhallu wa adallu. Wiki mbili iliyopita, ndugu Waislamu, imamu wa msikiti wa Jamia Sheikh Muhammad Saleh ambaye almaruf Swalihu aliaga dunia. Na alipoondoka Imam Swalihu ametuachia mafunzo makubwa sana katika maisha yetu Waislamu. Kuna mambo ya kuigwa hapa na kuna mafunzo ambayo tunafaa kuchukua, hasatan kwa wanazuoni wa hii umma na mashehe wake na wanaotafuta elimu katika hii umma. Sheikh Swalihu ambaye ameondoka duniani amezikwa zaidi ya mfalme. Haijawahi kutokea mazishi katika mji wa Nairobi kama alivyozikwa Sheikh Swalihu. Umma ya watu anatukumbusha alivyozikwa Imam bin Baz rahimahullah. Imam bin Baz alipokufa katika mji wa Makka alizikwa na watu zaidi ya milioni 1. Hasan al-Basri alipokufa katika nchi ya Basra, katika nchi ya Iraq, Iraq ilisimama. Wanazuoni na Waislamu kutoka nchi mbalimbali walihudhuria mazishi ya Hasan al-Basri. Yani ile umma ya watu waliokuwa pale, hatusemi mazishi ya Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah alivyofariki, hakuna mfalme duniani ameshawahi kuzikwa kama alivyozikwa hawa wanachuoni. Hata Queen Elizabeth alipokufa amezikwa na watu 1000 tu, kuonesha daraja ya mtu aliosoma mbele ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Mtu yoyote ambaye ni alim katika mujtama wa Kiislamu, huyu ni mtu wa kuheshimika akiwa hai na akiwa ameshafariki, na wataendelea kutajwa mpaka kiyama itakaposimama. Angalia viongozi wa nchi, au ni mfalme au ni rais au ni tajiri, anapofariki mambo yake yanasahulika, hakuna mtu anawataja tena. Lakini angalia leo Imamu na Shafi'i anaendelea kutajwa ila qiyami saa. Imam Ahmad bin Hanbali anaendelea kutajwa ila qiyami saa. Imam Abu Hanifa anafariki akiwa anasoma Qur'an, anauawa ndani ya msikiti akiwa anasoma Qur'an na akiwa ndani ya saum, na tarehe yao inaendelea kusomwa, na kila mara katika vikao kama hivi watakuwa wanatajwa watu kama hawa, kuonesha kwamba daraja ya mtu ambaye ni alim katika mujtama wa Kiislamu ina daraja ya juu sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha la yaqbidhu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidhu al-ilm biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu hachukui elimu kutoka katika akili za watu au nyoyo za watu Kwa kuwapokonya elimu waliokuwa naye, kwamba wewe leo umesoma unayo elimu alafu Mungu akakupokonya ukasahau yote. Hapana, Mungu hafanyi hivyo. Walakin yaqbidhu alilm biqabdi alulama, Mwenyezi Mungu anachukua elimu, anayanyakua elimu kwa kuwafisha wanazuoni. Mwanazuoni mmoja baada ya mwingine wanaanza kuondoka duniani, mmoja baada ya mwingine. Ameondoka Sheikh Msallam, akaondoka Sheikh Harith, leo ameondoka Sheikh Swalihu, mmoja baada ya mwingine. Mtume anasema hatta idha ma abqa aliman, wataondoka hawa wanazuoni mpaka itabakia katika ardhi hii hakuna hata mwanachuoni mmoja, hakuna skola mmoja. Ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan, watu watawafanya watu wajinga ndio wanazuoni wao, watu ambao hawana elimu, watu ambao hawakusoma. Wataulizwa maswali, fasuilu faaftu bighairi ilm, watatoa fatwa bila kuwa na ilmu. Fadhallu wa adhallu, wao wenyewe wamepotea na wanawapoteza watu. Ndio unaona hatari ya kuachia masulia haya ya elimu watu ambaye ni wajinga, watu ambaye si wasomi. Watatoa fatwa za ajabu ajabu, watahalalisha iliyokuwa ni ya haramu na wataiharamisha iliyokuwa ni ya halali. Wataifanya sunna kuwa ni bid'a na bid'a ikawa ni sunna. Wataifanya haki kuwa ni batil na batil itakuwa ni haki. Watawafanya wale watu ambaye wanaijua dini hii wakaonekana katika ulimwengu kwamba wao ni watu wapuzi, watu ambaye hawana maana, na wale watu ambaye hawana maana wataonekana kwamba wao ndo watu ambao wana maana. Na hii ndo hatari iliyopo ndugu Muislamu katika mujtama zetu. Ndio unaona anapoondoka mwanachuoni duniani ni musiba katika umma. Mautul alim musibatun ala al-umma, mauti ya mtu aliyosoma katika mujtama ni msiba katika umma. Lakini kwa nini leo tuzungumzie maudhui haya hasatan wakati Sheikh Muhammad Swalihu ameondoka duniani? Kwa sababu huyu imam kuna mambo ya kuigwa kutoka kwake, ndugu Muislamu. Jambo la kwanza, Imam Swalihu ni mtu ambaye amesoma chini ya mti. Hakuenda university yoyote duniani, hakuenda Madina University wala King Abdulaziz University wala Jamiatul Afriki katika nchi ya Sudan, wala hakuenda Al-Azhar. Amesoma chini ya mti, na ndio wanasema wanazuoni, yeyote ambaye anayesoma chini ya mti elimu yake inakuwa ni nzuri zaidi kuliko yule ambaye alikwenda university kusoma, na tutakuja kuelezea hapa. Ni mtu wa kawaida tu, lakini angalia, amemaliza kusoma katika mji wa Lamu, amesafiri, amekuja katika mji wa Nairobi, amehamia Nairobi, amefungua madrasa katika eneo ya Eastleigh 12 Street, akaanza kufundisha, anafundisha na yeye mwenyewe ni mujtahid, maana yake anaendelea kusoma. Na leo ametoa wanafunzi wangapi jamani katika hii umma? Ametoa wanafunzi wangapi? Ametoa walimu wangapi? Ametoa maduatu wangapi? Sisi wengine hapa tumepitia katika mikono yake. Leo Imam Swalihi alipofariki, Jamia Mosque, ile swala ya jeneza ilikuwa ni kubwa kuliko salati aljumaa, namna watu walivyojaa. Amezikwa na watu kutoka tabaka mbalimbali, amezikwa na maambasada kutoka nchi mbalimbali, amezikwa na magavana na masenators, amezikwa na Waislamu maulama na Waislamu wa kawaida. Makaburi ya Kariakoo ilikuwa hakuna mahali pa kukanyaga. Kuna kitu gani kubwa kwa huyu kiumbe ambaye amesoma chini ya mti huyu? Kwa nini wengine ambao wamesoma mpaka daraja ya juu hatuoni wakizikwa hivi? Katika mji wa Nairobi haijawahi kutokea mazishi kama alivyozikwa Muhammad Swalihu, haijawahi kutokea. Hata hawa wasiokuwa Waislamu tulipokuwa tunapeleka jeneza makaburini, ile umma ya watu wanazungumza hawa na tunasikia wanasema, jamani, inaonekana huyu bwana alokufa ni mkubwa katika serikali, ni mkubwa katika serikali. Wala sio hivyo, ni kwa sababu ya elimu aliyokuwa naye Sheikh Swalihu. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake Mwenyezi Mungu ni wanachuoni. Ndio Mtume akasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye alijifundisha Qur'an na akaisomesha. Mtume hakusema mbora wenu ni tajiri miongoni mwenu, kwa sababu hii mali utakuja kuiacha hapa. Mtume hakusema mbora wenu ni yule ambaye ana vyeo, labda ni mfalme, ni rais, ana cheo kubwa, anakalia juu ya kiti. Hakusema hivyo, kwa sababu hii yote ina mwisho wake, lakini elimu haina mwisho. Huyu ndo mtu bora katika mazingira ya Kiislamu, katika jamii ya Waislamu. Hakuna mtu kama mtu aliosoma dini. Huyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona Mtume sallam ameelezea katika hadithi nyingi kuelezea umuhimu wa mtu kusoma dini, na hasatan watu ambao wanaotafuta elimu, talibul ilm, talabatul ilm, wanatakana wajibidiishe. Unajua, mimi katika walimu wangu mmoja akiitwa Muhammad Shali Famau, aliwahi kuwa kadhi katika mji wa Kisumu. Huyu bwana utashangaa sana kusoma tarehe yake. Alipomaliza form 4 alikuwa hajasoma dini, amesoma madrasa kiasi kidogo tu, lakini baada ya kumaliza form 4 alianza kukaa katika vikao kama hivi. Anakaa katika darsa, anachukua kitabu na kalamu, kila shekhe anapoongea yeye anaandika, kama ni aya, kama ni hadithi, kama ni kauli, alafu anakwenda nyumbani anahifadhi, kwa sababu elimu bila kuhifadhi hauwezi kuwa na elimu. Elimu ni kuhifadhi. Alilmu qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-sahaba hum ahlul irfani. Ilmu ni amesema Mwenyezi Mungu, amesema mtume wake, wamesema masahaba ridwanullah alaihim. Unapoongea na umehifadhi baadhi ya mambo, hii ndio elimu. Sasa huyu bwana ikawa akisikia darasa katika msikiti fulani anakwenda, shekhe fulani amekuja, kuna muhadhara anakwenda, na anakwenda na kitabu chake, anaandika tu, anaandika tu, anaandika na anahifadhi. Huyu bwana elimu yake ilikuja ikawa kubwa kiasi ambacho wale walimu ambao alikuwa akisoma kwao katika darasa kama hizi, sasa wakawa wanakuja kumuuliza maswali kuhusiana na dini, na ndo akachaguliwa kadhi na akatumwa katika mji wa Kisumu. Hata sisi, mimi nakumbuka tafsiri ya Qur'ani ya kwanza, sherhe ya Qur'an nimesoma kutoka kwake, na nimepata mambo mengi sana ambaye sikuweza kuyapata kwa walimu wangu waliotangulia. Unajua, wakati mwingine mtu anapokuwa anatoa tafsiri ya Qur'ani, anaitafsiri namna ilivyo kavu kavu manake, lakini yeye anakuelezea na maana yake na sherehe yake inahusiana vipi na maisha yetu, Mtume alisema nini kuhusiana na aya hii. Kwa hivyo ukitoka pale unatoka na faida kubwa sana. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walisoma chini ya mti. Sasa sikiza wale ambao leo wanaokwenda kusoma baadhi ya university, maana yake inawezekana wewe Muislamu leo ukasoma katika sehemu ambayo upo. Kuna wengine wamejaliwa, wamekwenda Madina, wamekwenda Azhari, wamekwenda Sudan, wamekwenda nchi kadha na kadha, wamesoma. Hao wamejaliwa na wamerudi, wameendeleza elimu yao na elimu yao imekuwa. Unajua, baada ya mtu kutoka katika jamia, mfano amemaliza kusoma university ama kulia fulani, pale unapomaliza wanazuoni wanasema sasa ndo unaanza kusoma. Umemaliza kusoma lugha ya Kiarabu, umeshamaliza kusoma tafsiri ya Qur'ani, umehifadhi Qur'ani, umetaharraj, umechukua certificate zako, unarudi nyumbani, sasa ndo unaanza kusoma. Maana yake sasa wewe unazo zile njia zote ya kupata elimu, kwa sababu kama ni vitabu, lugha ya Kiarabu unaijua, tafsiri zote unazijua, kama ni Qur'ani unaijua maelezo yake na mambo. Kwa hivyo kuipata elimu inakuwa ni njia nyepesi sana. Lakini leo unamkuta mtu ametoka Madina anarudi, au ametoka Azhar, au ametoka Sudan au Malaysia anarudi, yeye amebeba certificate zake, basi humuoni tena akisoma, afanyi bidii, hajitahidi. Wallahi kuna watu mifano ambayo wamesoma Madina na kuna wengine wamesoma Azhar University. Kuna mmoja tuko naye mtaani hapa amesoma Azhar University miaka 7. Leo akisimama kuongea mbele ya watu utashangaa mpaka utauliza, jamani, huyu bwana amesoma wapi huyu? Ni elimu gani ambayo anatuambia huyu? Aya anazivunja vunja, hadithi hazizielewi, Hajui kutofautisha baina ya sunna na bid'a. Mpaka leo hajui bid'a ni kitu gani. Maana ya kwamba elimu ya Kiislamu ukiiacha pia inakuacha. Elimu ya Kiislamu ukiiacha inakuacha, na kila ukisoma elimu yako inakuwa. Hakuna kitu ambacho leo Muislamu anapoifanya inakuwa kwa hali ya kasi sana kama mtu kusoma dini. Kila ukisoma wewe, kila siku elimu yako inakuwa, mpaka mwisho utashangaa, huyu bwana amefika daraja fulani, amefika daraja gani, kiasi gani? Watu wenyewe wanamshangaa, wanaanza kuuliza, huyu bwana amesoma wapi? Maskini alisomea mpaka wapi? Mashallah, bwana anazungumza maneno mazito sana haya. Kumbe ni ijtihadi ya mtu tu, kama alivyofanya Imam Swalihu. Unajua Imam Swalihu baada ya kufanya ijtihad ametoka kusoma chini ya mti kule Lamu, kwenye mashehe wa kawaida tu, akaja akajibidiisha. Jamia Mosque Committee ikamfuata Sheikh Swalihu. Hii ni miaka 27 iliyopita. Wakamwambia tunataka uwe ni imam wa msikiti wa Jamia, na msikiti wa Jamia ndo msikiti mkubwa Eastern Central Africa. Ni hadhi kubwa hii ambayo alipewa. Na huyu Sheikh Swalihu ametuachia mafunzo makubwa sana. Alikuwa ni mtu mutawadhi, maana yake alikuwa ni mtu mnyenyekevu, hana madharau, hana kibri, hamdharau mtu, wala hana kujionaona kwamba na mimi ndio imamu wa msikiti, mimi ndio mtu alim. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu wa ajabu, na kila mtu kwake yeye alikuwa ni rafiki yake. Na hivi ndio namna Mtume sallam alivyokuwa anaishi na masahaba ridwanullah alayhim. Hivi ndio vile alivyokuwa anaishi nao. Maana yake elimu intakana ikushukishe, isikuoneshe kwamba wewe ni mtu ambaye uko na wewe ni uko juu sana, wengine wote wako chini. Wewe ndio ambaye unafahamu, wengine wote hawafahamu. Wewe ndio ambaye unaelewa, wengine wote hawaelewi. Wewe ndio ambaye uko peponi, wengine wote wamepotea, wako motoni. Elimu hii nitakana ikurudishe chini, na tutakuja kuonesha hapa hadithi ya Mtume alivyoelezea umuhimu wa mtu kusoma elimu ya dini. Ndugu Muislamu, elimu ya dini hasatan tutakuja kuelezea hapa Waislamu. Ndio Mtume swalla sallam akasema, man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, mtu yoyote mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mungu anakuwa mnyenyekevu, mpole, mtaratibu, anaingiliana na kila mtu, kila mtu ni rafiki yake, Mwenyezi Mungu anamuinua daraja yake. Na mtu yoyote ambaye ana kibri katika dunia hii kwa sababu ya elimu alionaye, leo wangapi wamekwenda kusoma Madina, amekwenda kusoma katika nchi ya Sudan, katika nchi Yemen, anarudi hapa anaanza kudharau watu, anaona watu wote hawa hakuna mwenye kujua, hakuna mtu ana elimu kuliko yeye, anaona kwamba yeye ndo ambaye anayefahamu kuliko watu wote, yeye ndo mtu wa peponi, wengine wote ni watu wa motoni. Anaanza kuwahukumu watu. Wewe ni nani wewe? Elimu uliopewa ni ndogo sana. Mwenyezi Mungu anasema wama utitum min alilmi illa qalila, elimu mlizopewa nyinyi, mmepewa elimu ndogo sana, ndogo, hata kama unadai kwamba ni elimu kubwa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye aliyekuwa na elimu kuna ambaye ni mjuzi zaidi yake. Kwa hivyo usijione kwamba wewe umefika, wewe ndio unaanza kudharau watu, unawahukumu watu, unawatoa watu katika manhaji, unawatoa watu katika sunna, huyu si mtu wa sunna, huyu si mtu wa nani. Kisa na maana bana, nimesoma kidogo, nimesoma kidogo. Huyu ni Imam Swalihu, hakuenda kusoma popote, amefanya ijtihadi yake. Imam Muhammad Shali Famau amefariki katika mji wa Madina, ameshafariki, Allah yarhamu, katika mji wa Malindi zamani. Amesoma chini ya mti tu, lakini walikuwa ni watu mutawadhiin na wakapata daraja ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu anawainua wale ambao wameamini miongoni mwenu, anawainua na wale ambao wamepewa elimu anawainua daraja nyingi. Hakusema daraja moja au cheo moja, amesema darajat. Maana yake mtu ambaye ni mwanachuoni intakana umuheshimu sana mbele ya Mungu. Huyu bwana hadhi yake ni kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, mtu yoyote ambaye atakayefuata njia ya kutafuta elimu ndani yake, anatafuta elimu, anatafuta njia ya elimu, basi Mwenyezi Mungu naye atamsahilishia njia yake ya kwenda peponi.
Maana yake kila wewe ukijibidiisha kutafuta elimu ya dini yako, na Mungu naye atakufanyia mepesi ya wewe kwenda peponi. Kisha Mtume anasema kwamba wa innal malaika, na hakika malaika, la tadau ajnihatuha ridhan litalibil ilm, malaika wanainamisha mabawa yao kwa kuonesha kwamba wamemridhia mtu yoyote ambaye anaitafuta elimu. Yo, unakaa unaandika, unakaa chini ya shekhe, unasubiri, unahifadhi, unakwenda unasoma, unahifadhi. Malaika wanakupigia magoti, wanainamisha mabawa yao kwa sababu ya kukuheshimu wewe ambao unatafuta elimu ya dini yako. Umefahamu? Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa innahu la yastaghfir lilalim lialim man fi samawati wal ard hatta alhitan fi lma. Yani huyu bwana anayetafuta elimu na ni mwanachuoni vile vile, anaombewa msamaha na vyote vilivyo katika mbingu na ardhi. Viumbe vyote ambao unavijua wewe katika ardhi hii vinamuombea mwanachuoni na anayetafuta elimu, vinamuombea msamaha. Mwenyezi Mungu msamehe fulani, Mwenyezi Mungu msamehe fulani. Na vilivyoko mbinguni vile vile, malaika na viumbe wengine ambaye hatuyajui wanamuombea alim msamaha na anayetafuta elimu. Hatta alhitan fil ma, Mtume anasema mpaka samaki ndani ya bahari wanamuombea msamaha huyu mtu ambaye ni alim mbele ya watu na mtu ambaye anatafuta elimu, wanamuombea msamaha. Samaki wako wangapi baharini jamani? Kwanza kuna bahari ngapi duniani? Na kila bahari na samaki wangapi? Kila aina ya samaki ziko ngapi? Zote hizi namuombea msamaha. Angalia daraja ya elimu jamani, na hii ni elimu ya dini ambayo tunaizungumzia sisi hapa, na tutakuja kuelezea huko mbele. Kisha Mtume sallam akasema, wa fadlu alalim ala alabid ka fadli alqamar ala sairi alkawakib, ubora ya mtu ambaye ni mwanachuoni alim juu ya mtu ambaye anaabudu bila kuwa na ilmu. Yeye anaswali lakini hajui inaswaliwa vipi, anafanya ibada basi ionekane kwamba anafanya, kumbe hajui, anaiga watu, anaangalia watu, yeye pia anafanya kama wao. Sasa huyu mwanachuoni cheo chake mbele ya Mungu kuliko huyu ambaye anaifanya ibada bila ilmu, eh? Mtume anasema ni sawasawa na sayari ya mwezi juu ya sayari zote ambaye ziko kule juu. Maana yake kulingana na hadithi hii, mwezi moon ni bora kuliko jua, ni bora kuliko nyota, ni bora kuliko sayari zingine zote ambazo unaziona. Ndio mfano wa mtu ambaye ni alim mbele ya Mungu, ana cheo kubwa sana. Umefahamu? Kisha Mtume swalla sallam akasema, wa innal ulama hum warathatul anbiya, hakika wanazuoni ndio warithi wa mitume. Yani wanazuoni ndio ambao wamechukua uratha kutoka kwa mitume. Wa innal ulama lam yuwarathu dinaran wala dirhama walakin warathu alilm, na hawa wanachuoni hawakurithisha shilingi wala kwacha wala dola, dirham wala dananir, hawakurithisha hiyo. Walakin warathu alilm, lakini wamewarithisha watu elimu. Ndio unaona siku moja Abu Huraira amesimama sokoni, anawaambia watu, jamani, waratha ya mtume inagawanyishwa msikitini, kwa msikiti wake mtume, nendeni mkayachukue. Mtume ameacha mali anavyodai Abu Huraira. Watu wakafikiria anazungumzia hivyo. Watu wakatoka mbio masokoni, madukani, wanakimbia msikitini kwenda kuchukua waratha wa mtume inagaiwa. Wakifika wanapata kuna halaka ya Qur'an, kuna watu wanasoma pale, kuna watu wanahifadhi pale, kuna wengine wanasomesha, kuna darsa kama hizi. Wakamuuliza, vipi unatuambia mambo haya? Akasema hii ndio uratha ambaye mtume aliwacha. Manabii hawakuacha mali katika dunia hii watu warithi, kwa sababu mali itapotea tu. Wamewaachia watu elimu. Kisha Mtume swalla sallam akasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wakadhalika kadhalika innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hivyo ndivyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake Mwenyezi Mungu ni wanazuoni. Hawa ndo watu wako daraja ya juu kabisa. Unafahamu? Hawa ndo watu ambao wako daraja ya juu kabisa. Lakini sasa kinyume chake, wale ambaye leo wanaokwenda kusoma kwa sababu ya kutaka kujionesha, Kwa sababu ya kutaka kuwajadili wanazuoni, kwa sababu ya kutaka kujifakhiri na kusifiwa mbele ya watu. Sikiza Mtume anavyosema, na hii ndo ambayo imejaa katika mujtamaa zetu Waislamu. Mtume swalla sallam katika hadithi ameipokea Imam Ibn Majah, ameisahisha Al-Albani rahimahullah kama alivyoisahisha Imam An-Nawawi. Mtume swalla sallam anasema, man taallama al-ilm liyubahi bihi al-ulama, yeyote ambaye atakayekwenda kujifunza elimu kwa ajili ya kujisifu mbele ya wanazuoni. Liyubahi maana yake liyatafakhar, anajifakhiri bwana, mimi pia ni mwanachuoni mimi. Kwanza unajua wewe kama mwanachuoni, ili heshima yako ibaki mahali pake, hufai hata kujiita mimi ni shekhe fulani. Usitumie neno shekhe. Watu wengine ndio wakuite shekhe, si wewe ujiite. Ukiulizwa wewe ni nani, usiseme na mimi naitwa Sheikh Muhammad. Watu ndio wakuite Sheikh Muhammad. Wamekuuliza wewe ni nani, mimi ni Muhammad, mtu wa kawaida tu. Maana yake usijisifu mbele ya watu bwana. Wewe unataka kujifakhiri bwana, mimi pia ni miongoni mwa wanazuoni, mimi si mtu wa kawaida. Na leo mtu anakuita kwa jina yako ya kawaida Muhammad, unakasirika. Lakini ukiitwa shekhe shekhe, basi anaona raha, mimi pia bwana ni katika wanazuoni mimi. Sasa elimu kama hii Mtume ameikataza. Kisha akasema au yumari bihi sufaha, au amekwenda kuisomea elimu kwa ajili ya kuwajadili watu wajinga, utaka kuwapoteza. Sasa anawajadili na kumbe subhanallah anakosea na yeye mwenyewe hajui. Yeye alikuwa nitakana wafundishe hawa njia ya sawa ni gani. Kisha Mtume sallam akasema au yasrifu bihi wujuha nnasi ilai adkhalahu Allahu jahannam, au amekwenda kusoma elimu kwa sababu watu wapate kumsifu. Fulani bwana, yule mtu amesoma bwana, mtu alim. Subhanallah, kumbe huna chochote, si chochote, si lolote. Sasa Mtume anasema utakapokuwa na vitu vitatu hivi unapotafuta elimu, ama wewe tayari una elimu lakini uliyatafuta kwa malengo haya, kutaka kujifakhiri mbele ya wanazuoni, kutaka kuwajadili watu na wanazuoni, na kuwajadili watu wajinga, na kutaka kusifiwa mbele ya watu. Mtume anasema adkhalahu Allahu jahannam, Mwenyezi Mungu atamuingiza huyu mtu motoni, kwa sababu malengo ya elimu yake haikuwa sawa. Na hao ndo ambayo wamejaa katika mujtamaa zetu, kujisifusifu mbele ya watu na kuwajadili watu bila ilmu, bila sababu. Kuna wakati mwingine itabidi waweke watu sawa. Mambo imetokea, masala ya elimu, mtu amewakosea, mwende kamnasihi, amekataa kurudi nyuma, itabidi uiweke sawa. Lakini sio kila mara ni kujadili jadili mbele ya watu, inakuwa sio sifa nzuri hiyo, sio sifa nzuri manake. Umefahamu? Kwa hivyo hii nitakana Waislamu wengi wapate kuyajua haya. Sasa unajua kwa nini sisi leo tuzungumze maudhui kama haya? Kwa sababu sisi wengi wetu hapa, hasatan wazazi, tumeonelea kwamba elimu ya dini hii, hata mtoto akisoma mpaka wapi, hata akihifadhi Qur'ani mara ngapi, mwisho wake atabaki kurandaranda ovyo, hakuna kazi. Tumeshawaonesha watoto wetu kwamba elimu ni elimu ya shule. Hii elimu ya madrasa hakuna mahali itampeleka mtoto. Na wewe hujakatazwa kumpeleka mtoto wako shuleni, mpeleke shuleni, lakini isiwe ni sababu ya kuiacha dini yake. Huyu Sheikh Swalihu alikuwa hata lugha ya Kiingereza hajui, hajui Kizungu, lakini amekalia juu kuliko wazungu wenyewe. Unajua sisi wengi wetu hapa tumeghurika, tukaambiwa kwamba bwana mtoto lazima amalize form 4, apate certificate ya form 4, hata kama itamaana atavuliwa hijabu yake, ataipoteza dini yake, ataitupa Qur'ani yake, basi muhimu amepata certificate ya form 4. Kumbe wewe hujakatazwa kumpeleka mtoto wako shuleni, lakini ikiwa itahatarisha dini yake, inatakana ufikirie mara mbili. Sasa si wewe mtoto yuko form 1, form 2, ile result ya kila end term anapata zero, anakuwa namba bottom, mtu wa mwisho mwisho. Wewe mzazi bado unang'ang'ania tu na unamuona huyu mtoto performance yake, matokeo yake ni bure. Kwa hiyo unalazimisha na unaona wazi kwamba huyu hawezi kuperform. Kwa hiyo usichukue njia mbadala. Wazazi wengi wanang'ang'ania tu hapo, Atamwekea walimu wa tuition, bala mtoto afahamu. Akienda kufanya exams anakuwa na bottom number, anapata zero, kila alama ni x x x x. Na mzazi analazimisha tu, mtoto wangu lazima mpaka afike form 4 lazima. Kumbe hii form 4 kitu kubwa ambayo mtoto atatoka naye pale ni lugha ya Kiingereza. Atajua kuandika Kiingereza na kusoma Kiingereza na kuongea Kiingereza. Na ni wangapi ambayo wanamaliza form 4 hata kuongea Kiingereza hawajui? Kuandika anaandika kama mguu wa kuku. Akiandika hapa hata huwezi kuelewa, itabidi muite mtu, bwana hebu nisaidie hapa. Na ndio amemaliza form 4 huyo. Tena akimaliza form 4 sasa ndo mzazi ameshafeli, eh? Sasa ndo mzazi aanze mwanzo, tumtafutie college ya computer, college ya accounts, akashoneshe charani ama akafanya masomo ya pharmacist ama engineering. Sasa ndo tunaanza mwanzo. Si kwamba eti ile certificate ndio itakupa kazi wewe, hapana, inakutoa ujinga tu. Sasa wewe hujakatazwa kumpeleka mtoto wako shuleni madamu ana perform vizuri, muhimize hapo, lakini isiwe ni sababu ya kuitupa dini yake, isiwe ni sababu. Ukiona ameshindwa, anamuona mtoto anakuwa goigoi, manake mtoe hapo, mpeleke akahifadhi Qur'an. Na hii Qur'ani tusingoje mpaka mtoto afeli shuleni ndio tuchukue option nyingine ya Qur'ani. Hapana, inatakana iwe ni ya mwanzo hiyo. Mwanzo Waislamu na wapeni rai hapa kwa wale wazazi ambao wana watoto wao hapa, eh? Wewe una mtoto wako na watoto wako amefika umri wa miaka 7, mpeleke akahifadhi Qur'an kwanza. Na mtoto ambaye ni mdogo, kila akiwa mdogo inamchukua muda mdogo sana kuhifadhi Qur'an kwa sababu akili yake ni safi sana. Mtoto ambaye amehifadhi Qur'ani duniani akiwa na umri mdogo, ana miaka 3 katika nchi ya Pakistan, mpaka ameandikwa katika Gillette World Book of Records. Mtoto wa miaka 3 amehifadhi Qur'ani nzima, na akisoma unaona anasoma na huko anacheza cheza tu, na anavotoa zile makharij, anavoangalia, anavotoa zile sauti, we mwenyewe utashangaa, ulimwengu wenyewe imeshangaa. Vipi mtoto mdogo kama huyu amehifadhi Qur'an na aya zingine zimechanganyika, analetewa zile aya mutashabihi, manake zinaingiliana. Unajua wakati mwingine unaweza kusoma aya katika surati al-Baqara kwa sababu kuna aya ambayo inafanana na hiyo katika surati Tauba, ukajikuta umetoka katika surati al-Baqara ndani ya swala, ukajikuta ndani ya surati Tauba. Sasa huyu mtoto anajua zote zile. Subhanallah. Kwa hivyo miaka 2 au 3 inamtosha huyu mtoto kuhifadhi Qur'an. Na akishahifadhi Qur'ani akasoma na elimu zingine, sasa miaka 3 mingine, mfano akasoma tafsiri ya Qur'an, akasoma elimu ya hadithi, akasoma elimu ya sira, elimu ya fiqhi, akasoma elimu ya lugha, elimu ya balagha, akasoma elimu ya tajwid na elimu na mingineo katika elimu. Huyu mtoto akimaliza, wewe jaribu kumrudisha shuleni akasome shuleni, elimu nyingine yote kwake yeye inakuwa ni mboga. Mpaka walimu wanasema, na imeshatokea mara nyingi, si mara moja, walimu wanasema huyu mtoto alikuwa anafaa kuwa standard 4, atapelekwa standard 7. Masomo mengine yote kwake yeye ni mboga. Ikiwa mtu amehifadhi Qur'ani, masomo mengine kwake yeye itakuwa ni kitu gani? Ndio itakuwa ni mboga zaidi. Lakini ikiwa mfano utaamua kumwendeleza katika masomo yake hiyo ya Qur'an, ameshahifadhi Qur'ani akiwa ni miaka 3, amefika umri wa miaka 10, amemaliza kuhifadhi Qur'an. Miaka 3 mingine wacha asomee elimu zingine, tafsiri ya Qur'ani hiyo na elimu zingine ya hadithi na fiqhi na elimu ya lugha na mingineo. Hiyo itamchukua miaka 3 mingine, atakuwa na umri wa miaka 13. Na mara nyingi hao watoto wakimaliza kusoma hizi elimu nyingine wanapata scholarship. Wanapata scholarship ya kwenda Saudi Arabia, ama wanakwenda Yemen, ama wanakwenda Sudan, ama wanakwenda Malaysia. Wengi wanapata scholarship. Umefahamu? Lakini sasa mfano hakupata scholarship, ameamua kuendelea kusoma hapa hapa. Miaka 13 amehifadhi Qur'an na tafsiri yake na elimu zingine. Ameshamaliza, eh? Sasa mpeleke college akasomee lugha ya Kiingereza peke yake, kuandika, kusoma na kuzungumza. Miaka 3 inamtosha. College ziko nyingi sana hapa. Hata Jamia Mosque kuna college ambayo inafundisha lugha ya Kiingereza.
Miaka 3 akimaliza akizungumza Kiingereza huyu mtoto utafikiri ni Mwingereza. Leo wangapi wanamaliza form 4 hata Kiingereza hawezi kujieleza, hawezi kuongea Kiingereza fluently mbele ya watu. Akiongea anachanganya changanya maneno, hujui anazungumza nini. Miaka 3 inamtosha mtu. Hapo atakuwa na umri wa miaka 16. Miaka 16 ameshahifadhi Qur'ani, ana tafsiri yake na elimu zingine, alafu ameshaisoma lugha ya Kiingereza. Sasa miaka 3 iliyobakia nyingine, mpeleke college akasome elimu khas ambayo atategemea katika maisha yake, kama mfano ni elimu ya kompyuta ama ni elimu ya accounts, masala ya business management na mengineo, ama asomee mfano elimu ya pharmacist ama na elimu zingine anaweza, kwa sababu anaye uwezo anaye, hata engineering anaweza. Miaka 3 inamtosha. Akifika umri wa miaka 19, huyu mtoto amehifadhi Qur'ani na anaijua maana yake na elimu zingine zote ameisomea, na Kiingereza pia anaijua, na tayari anayo kazi ambayo anategemea katika maisha yake. Hata akiapply kazi mahali pale pale anapewa. Maana yake amepata dini yake na dunia yake. Lakini si wewe mzazi leo unamuona mtoto wako anakwenda ana fail shuleni na unang'ang'ania tu, uko pale pale tu. Inatakana uangalie huyu mtoto anaelekea wapi jamani? Elimu hii ndio kweli atapata huyu? Ndivyo ama ni sawa? Sio unang'ang'ania tu. Inatakana uangalie na inatakana ubadilishe. Na ndio unaona wallahi hakuna sifa kubwa kama wewe ukasikia mtoto wa fulani ndo imamu wa msikiti fulani. Ni sifa kubwa iliyoje hii. Lakini mbele yetu sisi ni aibu manake. Mtu kuwa imamu ni aibu. Wewe ukasikia mtoto wa fulani ndo maalimu wa madrasa fulani, ni sifa kubwa hiyo. Mtoto wa fulani ndo ambaye anaswalisha tarawih katika msikiti fulani, ni sifa iliyoje jamani. Lakini kwetu sisi tumeidhalilisha Qur'an. Tumeona hii Qur'ani hakuna mahali tampeleka mtoto hata akihifadhi mara ngapi. Kumbe hatujui. Wallahi katika safari yetu ya dawa hii tumepita safari nyingi sana, mimi na Sheikh Saad na kina Abbas na wengineo, tumesafiri katika sehemu nyingi sana, katika nchi nyingi. Sijawahi kuona mtoto aliyohifadhi Qur'an anapata tabu hapa duniani. Sijawahi kuona mimi. Kila ninayemuona anakalia juu. Na kizungu hajui, kizungu yenyewe hajui. Lakini anawasimamia watu ambao wamesoma kizungu na university za kizungu na certificates za MA na BA wako chini yake. Qur'ani inamweka mtu juu. Sisi tushatiwa kasumba kwamba elimu ni kizungu bwana. Lazima usome kizungu. Haujakatazwa, soma kizungu na soma lugha zingine zote, lakini imaanishi kwamba wewe ukiwa na kizungu ndio wewe ni mtu msomi. Hapana. Kuna watu duniani hapa hawajui kizungu jamani. Wewe unaambiwa katika nchi yetu ya Kenya hii kuna watu ambao ni wasomi, unasikia huyu mtu ni engineer by profession, maana yake ameisomea hii kazi university, lakini hawezi kutengeza barabara hapa, na hii ni engineer. Barabara ikitaka kutengezwa hapa itabidi walete watu kutoka China ama Korea ama Japan. Wanakuja wa Chinese hapa, wa Korea hawajui hata kuzungumza kizungu, kuandika kizungu hawajui, na wanakujengea barabara inapita katikati ya bahari kwenye deep sea. Ile msingi inatiwa ndani ya deep sea, mahali ambapo ndege ikianguka hapo na watu inapotelea kabisa, huwezi kuipata. Wanakuwekea msingi, wanakuwekea foundation hapo, na hawajui kizungu. Hao wa Chinese ndio wamechengeza yote hao, wamesoma kizungu wapi? Kwa nini watu waliosoma katika nchi zetu hizi za Afrika wasifanye kama wanavyofanya wao, na kizungu hawajui? Na nchi ziko nyingi mfano wake jamani. Kwa hivyo sisi tumetiwa kasumba manake kwamba Kiingereza, kweli Kiingereza ni muhimu kama lugha zingine ni muhimu. Wewe kama Muislamu somea lugha ya Kiingereza, somea lugha ya Kifrench, Germany, somea lugha ya nchi yako kama unavyojua Kiswahili, Kizungu, somea lugha ya Kiarabu. Leo wengi wetu sisi hapa tunasomea lugha zingine, Kiarabu hatujui. Lugha ya Qur'an, lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuoni kwamba ni muhimu. Maana tumeshaoneshwa wazi kwamba hii lugha na hii dini hata ukishika namna gani hakuna mahali itakupeleka. Na Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, Mbora wenu ni yule ambaye anayejifundisha Qur'an na akawafundisha na wenzie. Huyu ndio mbora kuliko watu wote. Huyu ndio mbora kuliko watu wote. Kwa hivyo la muhimu, ndugu Muislamu, jambo la kwanza unapotafuta elimu, inawezekana elimu hii ukaipata ukiwa hapa kama alivyoipata Sheikh Swalihu na kama alivyoipata mwalimu wangu ambaye mimi nayajua mfano. Mifano ziko nyingi kwa mashehe wengi ambao wamepitia katika mikono ya watu tu hivi, hawakwenda university yoyote, lakini wamefanya bidii, wakafanya ijtihad, wakajikuta kwenye daraja ya juu kuliko wale ambao wana macertificate wamebeba katika mikono yao na kwenye mafaili yao wao hawana, lakini wao wanaye daraja ya juu kuliko hawa. Lakini kwa sharti ya kwamba unaposoma elimu lazima usome elimu chini ya mwalimu, huwezi kusoma mwenyewe. Leo kuna vijana wengi wanahadaika, maskini, ameshasoma Kizungu kidogo, Kiarabu kidogo, anakataa kukaa katika vikao kama hivi, anakataa kukaa chini ya mashehe, anajisomea mwenyewe vitabu, anakwenda anasoma mwenyewe, anafungua Google, maswali yote anataka anakwenda kwenye Google. Ndio jamaa wamembandika Google, anaitwa Sheikh Google. Wewe ukitaka maswali yote na elimu yote katafute kwa Sheikh Google. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kuna umo ndani ya Google yenyewe kuna shaghala baghala, elimu yote nzuri ipo na elimu mbaya ipo na mchanganyiko pia upo. Mkanganyiko manake unaweza ukajikuta mahali pabaya sana kwa kufatafata mambo ovyo bila kuwepo na mtu kukusimamia na kukuelekeza na kukuambia hii ndo hivi na hii ni hivi, hii ni sawa, hii sio sawa, hii inasomwa hivi, hii isomi hivi. Ndio unaona wewe huwezi kujisomea mwenyewe, ukasema bana, mimi nachukua vitabu vyote, najua lugha ya Kiarabu, nitaanza kusoma mwenyewe peke yangu. Bila shaka utakosea. Lazima usome chini ya mtu, mwalimu, tena usubiri na atakuamsha usiku wa manane uweze kusoma chini yake, umfuatilie na uhifadhi na uweze kushika haya mambo na ukayatumia katika maisha yako na upate kuyanukuu na kuyaandika. Qayyidul ilma bilkitaba, hifadhini elimu kwa kuandika. Angalia leo tunakaa katika darasa kama hizi Waislamu, watu wengi hawaandiki, na kuna elimu nyingi wanazuoni wengi wanazungumzia. Wewe kama Muislamu ukitaka elimu yako ikue, kuanzia sasa kuwa na kitabu chako na kalamu, kila mara andika andika. Wewe hujui, unajua mtu unapozungumza hivi rahisi sana wewe kusahau, lakini kitu kilichoandikwa hata ukisahau, siku nyingine utakuja utafungua, leo acha nifanye revision. Wallahi nilikuwa nimesahau hii hadithi, nilikuwa nimesahau hii aya, kumbe inasomwa hivi, nilikuwa sijui. Na utaona utayashika na uwezi tena kusahau baadaye. Lakini lazima usome chini ya mtu. Ndio unaona kuna bwana mmoja alisoma katika madrasa fulani hivi, akajua lugha ya Kiarabu, akajua kusoma soma hizi vitabu, akaamua sasa yeye hana haja ya mwalimu, akaamua bwana, wacha nisome mwenyewe peke yangu. Kitu alofanya huyu bwana, alifungua kitabu akawa anaanza kuhifadhi hifadhi mahadithi za bwana Mtume. Akafika kwenye hadithi moja. Hii hadithi inasema hivi kwenye hiyo kitabu, inasema hivi: hayatu sauda shifaun likulli da. Hii hadithi inasema nyoka mweusi ni dawa kwa kila maradhi. Unajua nyoka mweusi ni gani? Black mamba. Ana sumu kali sana huyu. Kwa hivyo nyoka mweusi ana dawa kwa kila maradhi. Sasa kitu ambacho bwana alifanya, alianza kuziwinda hizi nyoka nyeusi, akawa anazishika, anaziua, anazikausha, anatwanga, anatengeza dawa, anaanza kuwapa watu, anawaambia hii dawa inatibu maradhi yote. Ndio Mtume alivyosema jamani, hayati sauda shifaun likulli da, ni dawa kwa kila maradhi. Kwa hivyo kunyweni hii. Watu wakaanza kufa bwana. Subhanallah, mtaa sasa watu wanaanza kuzikana moja baada ya mwingine, ikaja ikajulikana ni ile dawa ambayo shekhe anatoa. Sasa mashekhe wakaingilia, wakauliza ni nini hii? Wakasema kuna shekhe amesema hii ni dawa ambayo ameipata kwa hadithi ya Mtume na inatibu maradhi yote. Wakamuita, wakamwambia shekhe, umeipata wapi? Akasema kwenye kitabu, hadithi sahihi. Hebu tuoneshe bwana. Akatoa ile kitabu akawasomea, akawaambia hayati sauda shifaun likulli da, nyoka mweusi ni dawa kwa kila maradhi. Wakamwambia shekhe, umekosea, hadithi haisomi hivyo, huyu mwenye meandika amekosea hapa, ilikuwa ifai kuwa hayatu sauda. Hayya maana yake ni nyoka, ilikuwa inafaa kuwa habati sauda. Mahali pabaya wameweka ya, imebadilisha maana yote.
Habati sauda ni ponyo na ni dawa kwa kila aina ya maradhi. Angalia sasa mtu ambaye hana elimu na anakataa kusoma chini wanazuoni, maafa ambaye anayaleta katika mujtamaa, maafa ambaye anayaleta katika mujtamaa. Ndio unaona Mtume Muhammad sallam akasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake khairi anamfahamisha dini. Ndio Nabii Musa alayhi salam anakwenda kwa Al-Khidri, anamwambia nipe ruhusa nikae chini yako nisome yale elimu ambayo Mwenyezi Mungu alikuongoza wewe. Nabii Musa anamwambia Al-Khidri, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta bihi mimma ullimta rushda, nipe ruhusa jamani. Musa anamuomba ruhusa Al-Khidri, nikae chini yako nisome katika zile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuongoza nayo. Huyu ni nabii wa Mungu, yuko tayari kukaa chini ya mtu ambaye ni alim kuliko yeye kusoma maanake. Kwa sababu Nabii Musa aliwahi kujifakhiri akasema hakuna mtu amesoma katika dunia hii kama mimi. Ndio Mwenyezi Mungu akataka kumuonesha kwamba kuna kiumbe ambaye ana elimu kuliko wewe na mambo mengi wewe hujui, mambo mengi hujui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri anamfahamisha dini. Ndio unaona ukipewa ufahamu wa dini umepewa kheri yote. Wangapi ambaye leo wamesoma ma university, wamesoma Madina, wamesoma Yemen, wamesoma Sudan, wamesoma Malaysia, lakini mpaka leo hawajafahamu dini. Anashindwa kutofautisha baina ya sunna na bid'a, anashindwa kutofautisha baina ya haki na batil, anashindwa kutofautisha baina ya sawa na isiyokuwa sawa, baina ya tauhid na shirki na kufur. Mpaka anaambia watu wengine wavae irizi ni katika sunna hiyo. Anashindwa kutofautisha na ni mtu amesoma. Maana yake hajapewa ufahamu. Huyu amenyimwa kheri nyingi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Yani yeyote aliopewa hikma, alhikma huna bimaana alfahm, yeyote aliopewa ufahamu wa dini kwanza amepewa khairi nyingi. Hakusema kwamba nimekupa khairi kubwa au khairi iliyokuwa nzito. Faqad utiya khairan kathira, maana yake amepewa khairi nyingi sana huyu mtu. Na ndio unaona baadhi ya wanazuoni wakasema wa man yu'ta alhikmata ay alquran, alquran walfiqhu bihi, amepewa Qur'ani na ufahamu wake. Kwa sababu unaposoma Qur'ani wewe lazima ufahamu vitu vitano, utakuwa umeijua Qur'ani yote. Ukijua vitu vitano, Qur'ani yote utakuwa unaijua ndani nje, nje ndani, hakuna aya itakuwa inakusumbua. Ya kwanza upate kujua an-nasikh wa mansukh. Kuna aya ambayo inakuja kufuta nyingine, aya ambayo inafuta na kuna aya iliyofutwa. Kwa hivyo usije ukachukua hukumu kwa aya ambayo tayari imeshafutwa. Kuna aya inakuja kufuta nyingine. Ukishajua hiyo wewe basi, na ziko mfano nyingi ambayo hatuna nafasi ya kuelezea. Umefahamu? Akasema vile vile ukitaka kujua elimu ya Qur'ani na fikhi yake ukaisomea wa muhkamahu wa mutashabihi, ukasomea zile aya zote ambayo inaambatana na sheria. Sheria ya mtu akifanya hivi analipwa hivi, ukiiba unakatwa mkono, ukizini unapigwa mboko 100 kabla hujaoa, ukishaoa upigwe mawe mpaka kufa. Mtu ambaye anajihusisha na mambo ya riba, mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kaumu Lut, upate kujua zile sheria ambayo inaambatana na hizi. Kisha mutashabih, na kuna zile aya ambazo zinafanana, zinaingiliana, upate kuzijua hizi aya, utakuwa umeelewa Qur'ani vizuri sana. Kisha wa muqaddamahu wa muakhirahu, upate kujua aya gani ambayo ilianza mwanzo na aya gani ambayo ilikuja mwisho. Wakati mwingine unaweza ukachukua aya ukatoa hukumu, kumbe hii ni aya ilikuja mwisho, aya iliyokuja mwanzo ni hii.
Upate kujua hiyo. Usipojua wewe utakuwa Qur'ani bado uko naye mbali, na haya huwezi kuyapata chini ya mti hivi hivi peke yake ukasoma peke yako, hapana, mpaka uende kwa mwanachuoni ukayasomea haya. Wa halalahu wa haramahu, ukaisomea zile aya za halali na zile aya za haramu. Hii ni halali, hii ni haramu, hii inafaa, hii haifai, hii ni rukhsa na hii sio rukhsa. Wa amthalihi, kisha ukasomea zile mifano ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anapozungumzia kuhusiana na masala ya ng'ombe ndani ya Qur'an anakusudia nini? Wamezungumzia mfano mdudu chungu. Mwenyezi Mungu ameelezea masala ya qurabu katika Qur'an. Simba, spider huyu ambaye ni buibui, wana maana gani katika maisha yetu sisi na nini maana yake? Si unasoma kama kisa cha pauko pakawa ama kisa cha tandawili cha Abunuwasi, hapana. Unasoma Qur'ani kwa tadabburan, manake unaisoma kwa mazingatio na kunyenyekea, na ukapata kujua kwamba hichi kitu kinafanya namna hii. Sasa ndo hapa ni Muislamu nikawaelezeni kwamba unaposoma elimu wewe hujakatazwa kusoma elimu ya hii masala ya shule. So, tusomeni Waislamu. Tunahitajia madaktari wetu, tunahitajia wakunga wetu wa kuzalisha wanawake, tunahitajia mainjinia, tunahitajia walimu, tunahitajia mascientist. Leo angalia Waislamu wengi hatuna hata mwalimu wa IRE. Inabidi IRE ifundishwe na mtu ambaye si Muislamu, tena mwanamke. Basi ye mwenyewe hana tahara, atazungumzaje kuhusiana na tahara? Ye mwenyewe hana usafi. Hii ni mambo ya aibu kwetu sisi, tunahitajia kwa kweli, lakini isituweke mbali na dini yetu, isituweke mbali na dini yetu. Na tusome tarehe ya wale ambao waliisoma hii dini na mwisho wake walikalia wapi, ndugu Islamu? Walikalia juu. Sisi ndio ambaye tumeidharau dini tukaona itatupeleka wapi? Hakuna, itatupeleka hali tofauti kabisa katika ulimwengu huu, na utakalia juu na maisha yako itakuwa haina mfano ndani yake, haina mfano ndani yake. Maana yake utakuwa ni mtu ambaye uko juu kabisa katika mambo mengi, hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mbele ya watu, mbele ya riziki yako, mbele ya maisha yako kwa ujumla itakavyokuwa. Utamwona mtu kawaida tu anavaa kanzu na kofia, anaenda anarudi, unamwona ni mtu kawaida tu, kumbe maisha anayeishi ni maisha ya kifalme. Na hii kuondoka katika mtu kama huyu Imam Swalihu, anazikwa zaidi ya mfalme, ni ishara nzuri hii. Si watu wote wanazikwa namna hii, ni ishara nzuri. Maanake tunaona katika alama za mwisho mwema hapa, na anazikwa na watu kama wanazuoni wengine waliotangulia waliozikwa. Wewe angalia kifo cha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokufa, huyu ndio kiongozi wa wanazuoni wote, profesa wa maprofesa wote. Kifo chake kilikuwaje na alizikwa vipi? Ile umma ya watu waliokuwa pale na masikitiko na namna alivyopokelewa katika kifo chake na alivyozikwa, maana yake ameacha kitu cha thamani huku ulimwengu inatambua hiyo. Sio mtu amekufa ni tajiri. Tajiri anakufa ni mtu wa kawaida, ni tajiri, watu watamjua kwa ukarimu wake, na wale ambaye hakuwa mkarimu kwao hawatomtambua kwenye kifo chake. Lakini mwanachuoni anatambulika na watu wote, na hasatan akiwa na tabia njema. Mwanachuoni ndio nitakana aoneshe mfano kwa watu. Ndio unamuona Swalihu alikuwa ni mfano mzuri sana, na ameiga mfano ya Mtume na maswahaba na wema waliotangulia na wanazuoni waliotangulia. Na hivi ndio mwanachuoni yote anatakana awe karibu sana na watu, aingilie na watu, ajue namna gani ya kuzungumza na watu, acheke na watu. Si wewe ni imamu wa msikiti, wewe ni khatibu, wewe ni alim, huzungumzi na mtu, mtolee mtu salamu, wala ucheke cheke na watu, uingiliane na watu. Huwezi kumuona mtu anakaa na watu hivi. Hii si sifa ya mwanachuoni bwana. Wewe huwezi kuwa bora kuliko wanachuoni waliotangulia, kina Imam Ahmad bin Hanbali, kina Imam Malik rahimahullah, kina Imam Shafi'i, walikuwa wanakaa katikati ya watu sokoni, wakiwapa elimu na kuwasikiza matatizo yao na wakicheka pamoja na wao katika vicheko vya halali. Mtu kama Imamu Suyuti alikuwa na crack jokes ya halali, lakini na ni imamu mkubwa ambaye anatambulika. Anakaa na watu hivi, anaanza kutoa jokes ya kucheka, watu wanacheka mpaka yeye mwenyewe anacheka pia. Si wewe kila mara wewe ni mwanachuoni unaonesha sifa mbaya mbaya tu, unawadharau watu, utolee mtu salamu mpaka utolee wewe. Leo wanachuoni wengi hawatoi salamu jamani, illa man rahima Allah.
Yeye ndo anatakana, anaamini yeye ndo anafaa atolewe salamu, na usipomtolea salamu akutolei. Sasa iko wapi elimu ambayo tunaiona kwako wewe jamani? Tuione mfano wa elimu yako katika maisha yako, katika tabia zako na mwenendo wako na namna unavyoishi na watu. Wewe mwenyewe unadai kwamba una elimu na elimu yenyewe hatuioni katika maisha yako. Ikiwa elimu hii haikuweza kukusaidia wewe mwanachuoni, vipi unatarajia elimu yako itamsaidia mtu mwingine? Wewe mwenyewe kukusaidia. Mwanzo tuone katika maisha yako, unavyoishi na watu, unavyozungumza na watu, unavyocheka na watu. Kama tulivyosema, Mtume sallam alikuwa anapenda kukaa katikati ya mafukara. Mwanamuuliza masahaba, mbona tunakuona unapenda kukaa katikati ya masakini hawa? Anasema, vipi nitajua hali zao mbaya hawa watu ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Angalia watu walivyokuwa mutawadhiin. Akisikia mtu mgonjwa anakwenda kumtembelea, mpaka jirani yake Yahudi, Mtume anakwenda kumtembelea, na yeye ni mtume wa Mungu jamani. Yahudi ni mtu wa kawaida tu, hana mbele hana nyuma, mfanyi biashara tu, lakini anakwenda kumtembelea, anamjulia hali. Subhanallah, anamjulia hali, anamuombea Mungu, Mungu akupe afya. Na wanasilimu wengi wao. Lakini sisi hapa mfano wetu hatuna Waislamu, mashehe wengi illa man rahim Allah, wachache ambao wanaonesha mfano ambaye itakana kuoneshwa. Ndio unaona mashehe wengi dawa ambao wanayafanya ni katika miji ya town. Tunashughulika sana na dawa ya town hapa, hasatan Nairobi yetu hii. Unamkuta shekhe yeye misikiti ambayo atakwenda ni msikiti wa Al-ameen, msikiti wa Park Road, msikiti wa Jamia, msikiti wa Landhies, msikiti wa Adams Arcade, msikiti wa Hurlingham, Westlands, Parklands. Lakini misikiti ya vijijini huku huwezi kuona anakwenda huko, kwa sababu atapata nini huko? Ana nani ambaye atamsikiza huko? Na watu wa huko ni watu masakini. Kiangalia tarehe ya Bwana Mtume na wema waliotangulia katika wanazuoni wakubwa, walikuwa wakiingia mpaka vijijini huko ndani. Ndio unaona kuna shehe mmoja aliwahi kuitwa kwenye kongamano ilifanywa kule sehemu za Eldoret, kuna mji unaitwa Kabiyet. Akapigiwa simu hapa Nairobi, akaambiwa bwana, tunapenda uje hapa Kabiyet, kuna kongamano ya siku mbili, uje ututolee mawaidha. Ule shekhe aliuliza swali moja tu, aliuliza hapo Kabiyet kuna supermarket? Akaambiwa hakuna supermarket hapa, hapa ni mashambani. Maana yake hizi ndio sehemu ambayo mashehe wanataka, sehemu kuna supermarket, hakuna mbu, maji ni ya mineral water, sio maji ya mto, kuna net. Hawataki kula ngumu manake. Wacha mashehe kwenda mashambani. Hapa hapa mji wetu wa Nairobi huwezi kuona baadhi ya mashehe wanakwenda mfano Korogocho, anakwenda mfano Dandora, Kibera, anaingia ndani ndani kule Kawangware, Riruta Muslim. Wao wanashughulika na mahali ambapo watu wanaokaa ni watu wenye mifuko mikubwa, matajiri ambao wanamsikiza ni watu wa sawasawa. Ndio Makuraishi walivyokuwa wanaangalia Mtume katika darsa yake, nani na nani ambaye amekaa hapo, ni kiongozi gani, tajiri gani? Anaambiwa waliokaa ni watu maskini bwana, Bilal bin Rabah na Abdurrahman bin Auf na Abu Huraira, watu masakini hawa. Wanamfuata Mtume, wanamwambia ya Muhammad, ukitaka tukuamini wewe, wewe ni mtume wa Mungu eh? Toa hawa watu maskini maskini hawa ambao wanakuja kusikiza sikiza, toa kwanza hawa, hatuwezi kukaa na hawa watu kama hawa. Sasa hii cheche na athari ya Makuraish iko kwa baadhi yetu sisi Waislamu, iko kwetu sisi. Ndio unaona ukimwalika mtu shekhe, njoo utoe mawaidha, hawezi kuja, na kama atakuja atakuja shingo upande upande tu. Anataka sehemu ambayo watu wanaokaa ni watu ambaye mashuhuri, watu wakubwa, watu matajiri, watu wenye mifuko mikubwa. Hapo ndio ionekane amesikizwa na watu wa sawasawa, si misikiti ya mashambani watamsikiza kitu gani? Na huku mashambani ndo mahali dawa inahitajika Waislamu. Hapa town tunapata darasa kama hizi kila wiki, tunapata khutba za Ijumaa, mashehe wanakuja mara moja, nyingine mara mbili kwa mwezi, watu tofauti tofauti, misikiti mbalimbali. Vijijini hawapati hiyo. Ndio unakuta watu wanaishi katika hali mbaya sana, na mambo ya dini nyingi hawajui maskini. Wanafanya kwa kuangalia, na wengine wanaangalia watu wanafanya pia wao wanafanya, lakini maskini kumbe walikuwa wanatakana tuwafikishie dawa mpaka katika sehemu zao za vijijini kule. Kwa hivyo mtu yoyote hatakani kuwa na kibri katika dunia hii. Wewe umepata elimu, tuione faida ya elimu yako katika maisha yako mwanzo. Ndio Mtume akasema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi Mtu ambaye katika kifua chake, kwenye moyo wake kuna cheche ndogo sana ya kibri, huyu hataonja harufu ya pepo. Unadharau watu kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu unajua kuliko wengine. Wewe hata kama umepewa elimu, umepewa elimu iliyokuwa ndogo sana. Nafikiri mpaka hapa nimefahamika Waislamu. Hii kifo cha Imam Swalihu imetufundisha mambo mengi sana, na ametuachia mambo mengi ambayo imetukumbusha wanazuoni waliotangulia na namna alivyoondoka hapa duniani. Kwa hivyo mpaka hapa leo tutatoa kipindi cha maswali kama ambayo tulikuwa tumeahidi, na mtu yoyote ambaye ana maswali yake anaweza kauliza inshallah. Naam. Naam inshallah. Aha, kuna swali yote? Kila siku tunasema hakuna swali katika kipindi chetu, kia swali maswali watu wanauliza. Nafikiri wakati mwingine mtu anatakana mmoja akianza basi na wengine wanafuata, wengine wanategea mpaka mwingine ndo aanze. Naam. Unajua Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekufa akiwa jela, na maisha yake yote kwa ujumla amefungwa jela mara 7. Ile mara ya 7 Imam Ibn Taymiyyah alipokuwa anafariki, alifarikia jela, eh? Alikuwa ndani ya saumu. Amehitimu Qur'ani mara 80 akiwa jela. Akiwa ndani ya saum anasoma Qur'ani, aya ya mwisho ambapo anaisoma na anakufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, katika Surat Al-Qamar aya 55. Na ndo hapo Imam Ibn Taymiyyah anaanguka anakufa. Yani anasoma aya, Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomuogopa Mungu watakuwa kwenye mabustani, mabustani ya pepo, wa nahar, na mito. Hii uchaji Mungu hauwezi kuipata kama ukuisoma dini. Ndio unaona Hasan al-Basri alipokuwa anakufa alikuwa anapoteza fahamu, anaghumika, maana yake watu wanaona anapoteza fahamu, hayuko. Basi ile mwisho mwisho uhai wake ndo anaenda kufa, alipoteza fahamu, watu wake wakaja wakamwamsha, mke wake, mtoto wake, baba amka, baba amka. Alipoamka akawaambia, jamani, mumeniamsha na mmenitoa katika usingizi ambaye nilikuwa ndani yake, nilikuwa katika pepo, nazunguka ndani ya pepo, naingia janna hii, natoka naingia janna hii, neema hii, neema hii, na nyinyi mmeniamsha, mmenitoa hapo. Hizi ndio vifo vya watu ambaye wamesoma katika dini hii, mwisho wao inavyokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, Imam Ibn Taymiyyah anasema inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin. Sikiza kwa makini sana ndugu Muislamu. Hii aya inasema watakuwa wamekaa katika viti vya ukweli. Watu wanatafuta viti vya dunia hapa, unatafuta cheo ya dunia, kuwa gavana, kuwa mfalme, kuwa kiongozi, kuwa boss. Viti vya ukweli ni viti vya janna, sio hii ya dunia hii, utaiacha hapa. Wamekalia wangapi? Firauni yuko wapi leo? Yuko wapi Haman na fahari yote aliyokuwa naye? Kiti cha ukweli ni kiti ya janna, fi maq'adi sidqin inda malikin. Inda malikin, unajua maana ya malikin? Katika majina mojawapo ya Mwenyezi Mungu ni Malik. Mwenyezi Mungu anaitwa Malik, Malik, Malik. Katika hii aya imethibitisha hiyo. Unapoona jina zote tatu hizi inakusudia Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme. Na Malik maana yake yeye ndo ambaye anayemiliki kila kitu katika mbingu na ardhi. Inda malikin muqtadir, tena ni muweza, maana yake anaweza kufanya. Alipomaliza kusoma hii aya pale pale alianguka na akafariki. Sasa angalia mazishi yake jamani, ndio inatukumbusha shekhe wetu maskini. Mazishi ya Imam Ibn Taymiyyah Wanasema amezikwa na watu zaidi ya milioni 2. Mji ulisimama, wale maadui zake wote walikuja kumzika. Namna alivyokuwa ni mtu mcha Mungu na ni mtu mkweli, mtu ambaye anatetea haki na kuwatetea wanyonge. Subhanallah, na alikalia juu katika maisha yake, na mwisho wake ukiangalia maisha yake ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu. Anauza kuni, anakwenda anakata kata kuni, anakuja anauza, anaingia kwenye msikitini, anasoma, anafuata, anafanya elimu, anafanya research. Mwisho wake amejikuta mahali pa juu sana. Naam, tuendelee au kuna maswali? Naam. Naam ya Muhammad Abdurrahman. Unajua, naam, okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika Waislamu kufanya mawasiliano na jirani yake na Muislamu kusalimiana na Muislamu mwingine hata ambaye hamjui, gani iko daraja yake juu ya mwingine? Kuwasiliana na jirani yako na kusalimiana na mwingine Muislamu ambaye hata humjui na wewe wa kwanza kuanza salamu.
Hizi zote zina daraja mbele ya Mungu.
Na gani daraja yake?
Ndio nakuja inshallah, nitakuja. Kwanza zote zina daraja mbele ya Mungu. Sawa? Kukaa na jirani yako vizuri na ukaishi naye katika njia nzuri, usimuudhi jirani yako. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Mtu yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Hii kitu kimoja lazima ufahamu hiyo, uishi na jirani yako vizuri. Na Mtume alihusiwa na Jibril alayhi salam, tuliwahi kutaja katika darasa za nyuma hapa. Jibril anamuhusia Mtume kwamba mjali jirani yako, mjulie, msaidie, msalimie. Hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania kwamba lao jirani anakufa anaweza akarithiwa na jirani yake. Kwa hivyo kumjali jirani ni kitu kikubwa sana. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhi qurba. Kuna ile aya Mwenyezi Mungu anasema nini? Wal jari dhil qurba. Kuna jirani wa kawaida tu, mtu wa kawaida, alafu kuna jirani ambaye ni wa karibu wako. Sasa labda ni jamaa yako, ni ndugu yako, ni Muislamu mwenzako, huyu naye anakuwa ni karibu zaidi manake. Kwa hivyo jirani ni kitu kikubwa, mpaka Jibril Mtume anasema nilidhani jirani akifa mimi nitamrithi au atarithiwa na jirani mwenzake. Kwa hivyo hii ni cheo kubwa, na kumtolea mtu salamu usiyemjua naye ni daraja kubwa mbele ya Mungu, ni daraja kubwa mbele ya Mungu. Na ndio Mtume akasema, akaulizwa ayul islamu khair, Uislamu gani ambaye ni bora kuliko yote? Mtume akatoa jawabu mbili, na hii ndio bora sasa. Uislamu gani ambaye ni bora kuliko yote, au sio? Hii ndio bora sasa. Akasema an tut'imu at'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Uislamu iliokuwa daraja ya juu ni kulisha chakula. Hakuna kitu ambacho ina thamani mbele ya Mungu kama kumlisha mtu chakula. Lisha chakula. Hapa Mtume hakusema ni matajiri au maskini, wewe lisha. Unaweza kumwalika mtu, mwalike. Umeona jirani yako ni mtu mwema, wacha aje ale. Nunua reshi na chakula, mpelekee. Mpelekee, mnunulie stock ya chakula, mnunulie. Hakuna sadaka iliyokuwa bora kama kulisha chakula. Mwenyezi Mungu anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kisha ya pili Mtume anasema wataqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Uislamu uliokuwa bora ni kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Madamu huyu ni ndugu yangu Muislamu, mimi nitamtolea salamu. Na yule aliyekuwa mbora mbele ya Mungu ni yule anayetangulia kutoa salamu. Huyu ndio mbora, ana cheo kubwa sana mbele ya Mungu. Inna aula nnasu billahi man badaa bisalam. Watu ambao wana cheo kubwa mbele ya Mungu ni wale ambao wanatangulia wenzao kutoa salamu. Ndio wewe unapomwona Muislamu anakuja kukutana na wewe, wewe tayari ndani ya moyo wako weka, mimi ndio nitamtolea mwanzo salamu. Mbele ya Mungu una cheo kubwa sana kuliko yule mwenye kuitikia.
Ule anayetangulia cheo chake ni kubwa sana kwa mtu unayemjua na usiyemjua. Ndio unaona Imam Ibn Kathir anasema katika Bidaya wa Nihaya, anasema katika alamati saati sughra, katika alama ya kiyama zile ndogo ndogo, Waislamu watakuwa wanatoleana salamu kwa wale ambao wanawajua peke yao. Madamu yeye hamjui huyu, anaona ndugu yake Muislamu anampita hivi hivi tu. Kwanza kwa wanawake ndo mbaya zaidi. Mwanamke anamuona ndo dada yake Muislamu amevaa jilbab kama yeye, buibui kama yeye, niqab kama yeye, anampita kana kwamba si dada yake katika Uislamu. Sasa iko wapi Uislamu jamani? Sisi wengi wetu hapa tumebaki kuwa ni umma bora kwenye makaratasi tu. Kuntum khaira umma, Mwenyezi Mungu ametusifu, mmeshakuwa umma bora nyinyi. Ni kwenye makaratasi, imeandikwa kwenye kitabu, kwenye Qur'ani, kwenye makaratasi, lakini kimatendo wengi wetu hapa sio umma bora. Hatuna tabia za Kiislamu. Hapa mtaa wa Eastleigh kama ndugu yetu anavyosema, tembea Eastleigh hapa mtaa wa South C, nenda Jamia, nenda town. Hii assalamu alaikum inaelekea kuisha sasa hivi. Watu hawajali tena. Tena wengine wanakutana wanaanza kuamkua na maamkuzi ya lugha yao, ya mila yao, ya kabila yao. Habari gani bwana, mzuri bwana. Aterere ishionade mafianta iskawaran. Hakuna salamu alaikum. Na hakuna kama salamu alaikum, salamun qawlan min rabbir rahim. Wewe leo huwezi kufadhilisha maamkuzi mengine kuliko salamu alaikum. Haya maamkuzi mengine yanakuja baada ya salamu alaikum. Unajua maana ya salamu alaikum? Maana yake huyu mtu anakuombea Mungu bwana, amani iwe juu yako. Tena ukaongezea na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maana yake inabeba kila aina ya dua iliyokuwa nzuri, rehma ya Mungu na baraka zake. Alafu mtu anakataa kutoa salamu, anakataa kuitikia salamu kama hii. Kuna wengine ukimtolea salamu haitikii mpaka aangalie kwanza ni nani huyu, kwa sababu watu wengi wameitafsiri salamu alaikum. Ukisikia mtu anakuwa mkua na wewe humjui, pata kujua huyu jamaa anataka kukuomba. Kwa hivyo tahadhari, usicheke cheke naye, muangalie na sura ya kazi na hiyo salamu yenyewe uitikie, usimpe nafasi. Yani ukiitikia anakuwa mkuu, salamu alaikum, wa alaikum salam, yani usimpe nafasi, manake usimpe nafasi ya kumfungulia uwanja. Mtu anakuombea Mungu, wewe itikia bwana. Kumsaidia na kutomsaidia, hii ni khiari yako. Hujaambiwa kwamba lazima umsaidie. Mimi sina uwezo basi. Lakini usiache kuitikia salamu ya mtu kwa sababu unaogopa atakuja kukuomba. Kama tulivyotaja hapa, watu wengi wanakuja kusimama hapa, mara nyingi wanakuja kuomba omba msikitini hapa, wanatoa salamu, hakuna mwenye kuitikia jamani, ila mtu mmoja ama wawili, kwa sababu anajua ujamaa anasimama kuomba hapa. Kumbe wewe ulikuwa unatakana uitikie salamu. Itikia. Kumsaidia ni khiari yako bwana, utamsaidia usimsaidie, kwa sababu kuitikia salamu, wanasema wanazuoni, ni katika haki ya Muislamu. Wanasema kutoa salamu ni fardhi kifaya, lakini kuitikia ni katika haqqul muslim. Haqqul muslim ala almuslim sittun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni sita. Ya kwanza ni raddu salam, kuitikia salamu. Wewe unaweza ukampita mtu lakini upate kujua kwamba utakuwa unakosea, lakini anapotoa salamu usipoitikia, huenda ukaandikiwa dhambi. Kwa hivyo hizi vitu vina daraja kwa kweli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Kwa hivyo Uislamu iliyokuwa ya bora kabisa ni mtu unayemtolea salamu, unayemjua na usimjua, na jirani yako pia endelea kumfanyia kheri. Naam. Naam, inshallah.
Kwa hiyo swala la kutoa salamu, tuseme mtu ametoa salamu msikitini, labda tuko wengi hapo hivi, hata baadhi ya watu wakitoa salamu si inatosha ama lazima sisi wote tuitikie?
Ndio, mtu mmoja kwanza, swali ameleta swali nzuri sana ndugu yetu. Mfano tuko wengi hapa msikitini, au watu wanaoingia ni wengi, wamewapata watu wengine, au mfano tuko barabarani, sisi tuko watatu tunatembea, tumekutana na watu wamesimama barabarani, mmoja wetu katika sisi watatu akatoa salamu, sawa? Mimi nikitoa salamu, hao wenzangu ambaye natembea nao wawili hawa wanafaa kuitikia hiyo salamu pia. Sio mimi natoa salamu alaikum, nikimaliza wanaitikia wale, huyu tena anatoa salamu alaikum, tena huyu mwingine salamu alaikum. Sasa wakiwa watano, wakiwa 10, je, wataitikia mpaka saa ngapi? Lakini katika sunna, anapotoa salamu mmoja wao, wale wote pamoja na hao walikuwa naye wanaitikia, na ndio imeisha hivyo.
Wewe itikia hata kama ni ya sauti ndogo. Ndio unaona wakati mwingine mtu anapoingia msikitini anatoa salamu na watu wako msikitini. Wengine wanasoma Qur'ani, wengine wanaswali. Usije ukaona ajabu mtu anapotoa salamu alafu mwingine akaitikia akiwa ndani ya swala. Pamoja na kwamba haitikii kwa sauti, haruhusiwi kutoa sauti. Akitoa sauti swala yake imebatilika, lakini anaitikia kwa kuinua mkono. Na yuko ndani ya swala. Hii ni sunna. Ukiona mtu anafanya hivi, anaitikia salamu, hii ni sunna. Usije ukashangaa, maana hata kuna mmoja aliwahi kumuuliza shekhe mmoja akamwambia, nimeona ajabu sana watu wanaita dini mpya ndani ya swala. Anaitikia salamu akiwa na swali jamani. Kumbe hajui maskini. Ndio wanasema unaweza kuitikia ukainua mkono hivi basi, au ukangojea ukamaliza swala, umeshatoa salamu yako ya kumaliza swala, ukaitikia ile salamu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo vile vile inawezekana. Umefahamu? Na wewe ukiitikia unaandikiwa thawabu na unamuombea Mungu, na wewe pia amekuombea. Watu wanaombeana, ni amani. Ndio tukataja hapa, mtu anapotoa salamu maana yake kwanza na kuombea Mungu amani iwe juu yako na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Kisha anapokutolea salamu mtu, maana yake anakuambia mimi ni ndugu yako katika Uislamu bwana, pata kujua mimi ni ndugu yako, siwezi kukudhulumu, siwezi kumwaga damu yako, siwezi kufanyia khiana, siwezi kukuibia, siwezi kukuharibia jina, siwezi kukusengenya. Hii ndio maana asalamu alaikum. Sasa vipi leo unamtolea mtu salamu alafu unakwenda kumsengenya ama unamharibia jina? Assalamu alaikum iko wapi? Maana yake assalamu alaikum unajaribu kumwambia huyu bwana, mimi ni ndugu yako na siwezi kufanyia mabaya. Ndio ukisikia anasengenywa anasema vibaya unakataza, nyamaza bwana, usimseme huyu jamaa vibaya, acha. Acha. Hii ni urongo, wachana naye. Na hata kama ni ukweli, wewe kaa naye mwenyewe. Sasa salamu alaikum tumeitikia nini? Unaitikia salamu alaikum alafu unakwenda nyuma ya mgongo wa mtu unamdunga na kisu. Salamu alaikum iko wapi sasa? Imepoteza malengo yake manake. Umefahamu eh? Naam. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salaam.
Nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Kuna mtu ambaye ameniomba deni, akaniambia nipe deni, inshallah kuna kazi ambayo iko kwa jam naenda kufanyia, alafu nikirudisha deni yako nakuongezea kitu, itakuwa riba.
Itakuwa riba.
Na mimi sijamuuliza ile.
Hata kama hujamuuliza. Maana yake ndugu yetu anauliza, anasema bwana, mtu amemuomba ampe deni, amkopeshe. Mimi nina tatizo kidogo na kuna nimeingia katika sehemu ya biashara fulani. Akampa ile deni. Alipompa siku ambayo alirudisha, huyu bwana akumuuliza. Aliporudisha, mfano amemkodisha shilingi 10,000. Aliporudisha akarudisha 11,000. Hiyo 11,000 hiyo moja ni riba. Hata kama ukuitisha wewe, hafai kukupatia. Umefahamu? Anatakana arudishe ile ile. Labda wakati mwingine sasa imeshapita, ameshalipa deni yako, siku nyingine kwa furaha yake mwenyewe bwana, akakununulia zawadi. Sawa, hii bwana ni ile ikramu yako, mimi pia nimekununulia hii. Ili baina yake ni yeye, si kwamba uliomba wewe wala mlipanga hivyo, lakini deni yako ameshalipa, na akilipa hafai kuongeza kitu chochote. Umefahamu? La tadhlimuna wala tudhlamun. Haufai kudhulumu wala hufai kudhulumiwa. Maana yake hufai kuongeza hata ndururu, wacha 1000. Ndururu itakuwa ni riba. Kwa hivyo wewe pokea yako mwanzo, mengine haya yatakuja kufanyika baadaye. Umefahamu eh? Bila kukusudia. Naam. Naam Sheikh. Yes.
Sheikh amefanya rakaa moja anasema
Sheikh
ameelewa rakaa moja anasema
ameelewa raka ya mwisho?
eh.
Sijaelewa bado. Hebu mueleze jamaa huyo kwa Kisomali.
Sheikh.
Amesema shekh amesahau rakaa ya mwisho, atasema nini?
Oh, amesahau raka ya mwisho, maana yake ameswali raka tatu. Swali nzuri ndugu yetu ameuliza, mashallah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe nguvu. Watu kama hawa ni mifano, na mashallah wako kama hawa wengi hapa. Hata kuna mmoja aliuliza swali nzito sana wakati wa nyuma huko. Na hawa hatufai kuwadharau, tunafaa tuwape nguvu na wakae katika vikao kama hivi na tuwape heshima zote. Hawa ndio viongozi wa kesho na ulama wa kesho. Anauliza swali nzuri sana. Anasema bana, imam anaswalisha salati al-isha, akaswalisha rakaa tatu. Sasa tunafaa kufanya nini? Swali nzito kwa kweli. Na hiyo ukimuuliza Muislamu yote wa kawaida hivi hawezi kujibu. Imewahi kutokea hii katika msikiti mmoja hapa Nairobi.
Shekhe Imam aliswalisha salati al-Isha akasahau, na maamumu wote wakasahau. Aliswalisha rakaa tatu, yeye mwenyewe amesahau na maamumu wote pia wamesahau. Imam akatoa salamu. Alipotoa salamu, watu wamegeuka, wanaanza adhkar zao. Kuna jamaa mmoja hapo katikati akasema, Imam, mimi nahisi umeswalisha raka tatu. Jamaa mwingine akasema hapana, raka nne. Mwingine akasema tatu, mwingine nne. Mwingine akasema bwana, hii swala irudiwe bwana. Jamaa mwingine akamwambia rudia wewe. Sasa ikaanza vita msikitini, unaelewa eh? Sasa kuna bwana mmoja alikuwa ameswali hapa mbele hapa kwenye safu ya kwanza hii. Alikuwa ameswali hapa. Huyu bwana ni mtu tafu namna hii. Alisimama akawaambia, jamani, sallu ala nabii, swalieni mtume jamani. Mimi nina ushahidi kuwa imam ametuswalisha raka tatu. Vipi? Akasema bwana, mimi nina duka nne na katika kila raka moja mimi hufunga hesabu ya duka moja. Leo nimefunga hesabu ya duka tatu tu, hamuoni kwamba tumeswali raka tatu jamani? Kwa hiyo bado raka moja bwana. Unaambiwa hii swala kuna watu walirudia na kuna wengine waliamua kwenda nyumbani. Lakini katika hali kama hii, imamu inapoingia shaka tu pale pale itakana arudie raka moja. Ameambiwa imamu swali raka tatu, imeingia shaka, simama. Bora kuzidisha kuliko kupunguza. Asimame na watu wote wasimame, walipe raka moja, alafu kabla ya kutoa salamu walete sijda ya kusujudu, sijda sahau, alafu watoe salamu. Umefahamu? Lakini mfano sasa imam ameswalisha raka tano. Tuchukue mfano Sheikh. Imam salati al-Isha sunna raka nne, akaswali raka tano. Akatoa salamu na watu wote wametoa salamu. Watu wote wamesahau. Tumekumbuka baadaye kwamba imam umeswalisha raka tano. Tutafanya nini hapa? Kuna mtu anajua? Au mfano wewe unaswali peke yako ama wewe ndio imam, ukajua kwamba bwana nimeswali rakaa tano, itakuwaje sasa? Utafanya nini? Kuna mtu anaweza kujibu jamani? Hii swala itakuwaje? Ni swala sawa ama inakatiza ndani yake? Sheikh. Okay, okay, kwa ufupi hii imewahi kutokea wakati wa Mtume. Mtume amewahi kuwaswalisha watu swala, wanasema kwamba ni salatu al-asr, aliwaswalisha rakaa tano. Sasa baada ya swala watu wameshatoa salamu. Unajua kila kitu ambacho Mtume alikuwa anafanya maswahaba waliona kwamba ni wahi. Wakamwambia, ya Rasulullah, imeteremka wahi, leo umetuswalisha rakaa tano. Akasema yeye, akamwambia ndio. Basi pale pale aliporomoka akasujudu sijda sahau. Si kwamba unarudia swala, hapana. Sujudu sijda sahau sawa mara mbili, alafu utoe salamu. Baada ya hapo hiyo swala inakuwa imekwisha. Unanifahamu eh? Nafikiri tumefahamiana Sheikh. Allah ibariki. Naam Sheikh.
Ni kuhusu viatu ukuja nayo kwa msikiti, unafaa uweke upande gani ukiswali? Either right or left ama katikati.
Oh, kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanaingia na viatu vyao misikitini wametia kwenye mfuko. Ndugu yetu anauliza unafaa kuweka wapi? Kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya mtu labda ana haraka, wakati mwingine viatu vinapotea, vinachanganyika. Kwa hivyo anaifungia ile viatu kwenye mfuko, anaingia naye msikitini. Maadamu imefungika mle ndani, haijulikani ni kitu gani, unaweza ukaiweka mahali popote, na ukiiweka mbele yako pale ndio bora kuliko kuweka mbele ya mtu. Sawa? Iwe iko right iwe left, si muhimu. Muhimu ni kwamba iko mbele yako, unaichunga wewe. Hiyo ndio kitu muhimu. Umefahamu? Kwa hivyo unaweza kuiweka chini yako hapa, unaweza kuiweka ubavuni, unaweza kuiweka kwenye ukuta kule. Almuhimu ni kitu ambaye haionekani na hakuna mtu anajua kwamba ni kitu gani iko mle ndani. Si kama ni viatu tu hivi hivi unaingia naye ikiwa kavu haina ndani ya mfuko unakuja kuweka hapa msikitini. Itakuwa sio murua hiyo. Sawa? Hii ni carpet inaoshwa, watu wanasujudu. Viatu inakanyaga vitu chafu chafu kule nje, inakanyaga sewage, inakanyaga matope, inakuja naye hapa na uchafu na mate ya watu umekanyaga, unakuja kuweka hapa. Lakini imetiwa ndani ya mfuko, unaweza kuiweka mahali popote kwa sababu ni kitu nadhifu. Haitochafua mahali popote pale. Naam. Nafikiri nifahamika. Naam, Sheikh. Kwa msalama tu.
Hii Safaricom watu wanaomba jahazi,
Okoa jahazi.
okoe jahazi.
Okoa jahazi, wanazuoni wengi wameongelea juu yake, na kuna wale ambao wamejaribu kuhalalisha wakasema kwamba ni halali, lakini wanazuoni wengi wamekataa. Wanasema hii ni katika sehemu ya riba, kwa sababu wewe unapotaka, mfano unataka kupiga simu na huna pesa, kitu ambacho unaifanya unachukua mkopo kwa kampuni ya mfano kama ni Safaricom ama ni Zain ama ni Celtel, wanakupa shilingi 50, sawa? Lakini mfano siku ambayo utalipa watakata shilingi 5.
Mfano umenunua kadi ya shilingi 100, watakata 55. Sasa wale ambao wanajaribu kuhalalisha wanasema hawa, mfano Safaricom hawakuuzii pesa, wanakuuzia kadi, na hiyo ni biashara. Hawakuuzii pesa, wanakuuzia kadi. Lakini ukitaka kujua kwamba ni pesa ndio ambayo wanakuuzia, wanakupa mkopo wa pesa, wanakata shilingi 5 maanake. Mfano wewe ununui kadi, lakini weka shilingi 100 kwenye M-Pesa yako, watakata shilingi 5, watakata shilingi 55. So ulichukua shilingi 50, watakata shilingi 55, utabaki na 45. Hiyo 5 ni kitu gani? Ni pesa ama ni kadi? Ni pesa, kwa sababu unaponunua kadi ya shilingi 50 unapewa shilingi 50, unapewa 50. Si kwamba tunapewa kidogo kuliko hiyo, umepewa 50 kama pesa yako. Kwa nini wakati wa kulipa inakuwa ni 55? Sasa hilo inakuwa ni riba. Na unaona kitu yoyote ambayo imeingia shaka ndani yake, wachana nayo. Mtume anasema faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdhihi, mtu yoyote anayeogopa jambo la utata, hajui wake wake ni halali ama sio halali, ukaogopa hiyo, umeitukuza dini yako na heshima yako. Innal halal bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Hadithi ya Nu'man bin Bashir katika Sahih Bukhari wa Muslim. Mtume anasema hakika halali iko wazi na haramu iko wazi. Kila kitu halali inajulikana na haramu pia yote inajulikana, lakini katika katikati ya halali na haramu kuna vitu ambaye vina utata, hatujui ukweli wake, ni halali au ni haramu, kama ulivyouliza. Sasa Mtume anasema faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdhihi, yeyote atakayeogopa mambo ya utata, hajui wake wake, ameitukuza dini yake na heshima yake. Wa man waqa fi shubuhat waqa fi alharam, na yeyote atakayeingia katika mambo ya utata ameingia ndani ya haram, kwa sababu wewe unaingilia kitu ambacho hujui wake wake ni halali au ni haramu, hujui. Umekwenda umejiingiza mzima mzima, bora ungekaa kando. Kwa hivyo ni bora wakati mwingine kukaa mbali na vitu kama hivi, madamu umeshaingia utata, wachana naye. Nafikiri imefahamika eh? Naam, naam. Nafikiri swali la mwisho, kuna mtu ana swali lingine jamani? Okay, 1 2 3 4 5. Okay, tufunge matano haya. Tuanze na bwana.
Salamu alaykum.
Wa salamu alaykum.
Sasa swali langu ni kuhusu salamu. Tukiwa tumezoea nini, asiyekuwa Muislamu akitolea salamu najibu wa alaykum. Hivi majuzi kuna shehe mmoja alisema hiyo ni makosa. Ati mtu akiwa mkijia vile akakwambia asalamu alaykum wa rahmatullah, yaani ile vizuri kabisa, sio ile ya kimchezo.
Ndio.
Tunakuwa mjibu alivyokutolea. Au yaani kama unajibu Muislamu hiyo naye.
Okay, ndugu yetu anauliza swali, anasema yani hao wasiokuwa Waislamu wanapokutolea salamu, ameambiwa kwamba kuna shekhe anasema wewe unafaa kumwambia tu wa alaikum. Akikwambia salamu alaikum, mwambie wa alaikum. Lakini sasa amesikiza kuna shekhe mwingine amekuja akamwambia hapana, hufai kumwambia hivyo. Madamu ametamka salamu alaikum sawa sawa, wewe pia itakana umuitikie wa alaikum salam, hata kama ni kafiri. Na hiyo ndio sawa. Hiyo ndio sawa. Lakini wale ambao wamekuwa mkuu na maamkuzi ambayo Mwenyezi Mungu hajateremsha, nini anasema ile
Sababu ile ni alisema nayo, alisema ati yule ambaye kama alimjibu wa alaika alikuwa
ndio nilikuwa nakuja hapo.
alimamkua ati kama.
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Yani yuhayyika bima lam yuhayyi bihi Allah, wanakuwa mkuu na maamkuzi ambayo Mwenyezi Mungu hajawahi kukuwa mkuu naye. Maana yake wale Mayahudi walikuwa wanakuja kwa Mtume wanamwambia assalamu alaikum, maana yake mauti iwe juu yako, sio salamu alaikum, salamu alaikum. Sasa Bi Aisha alisikia akajua. Bi Aisha aliwaambia wa alaikum wa ghadab wa la'natullahi wa ghadabuhu, na juu yenu vile vile na laana za Mwenyezi Mungu na adhabu zake zote ziwashukie nyinyi. Mtume akamwambia Bi Aisha, la, ulikuwa hufai kusema hivyo. Innama kana yakfiki an taquli wa alaikum. Bas, ndio unaona unapoona mtu yote ambaye si Muislamu anakuambia sarara alaikum, hujui nini, au sio? Wewe mwambie wa alaikum. Lakini amekuambia assalamu alaikum, itikia wa alaikum salam. Sawa? Nafikiri imefahamika. Na amesha.
Tunaongea juu ya Ijumaa. Ijumaa muadhini na biashara zifungwe zote. Unakuta siku hizi biashara wanaume wanawachia wanawake biashara iendelee, au yani wanatumia njia Sijui itakuwaje.
Ni swali nzuri. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Yani enyi mlioamini, inapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, hapa inakusudiwa adhana gani? Ni adhana wakati khatibu anapanda juu ya mimbar, kama ni saa 7 kamili, saa 6:30 katika baadhi ya misikiti. Wakati huo biashara aina yote itakana ifungwe. Mwenyezi Mungu anasema wadharul bay', acheni biashara, fungeni makazi yenu. Kufunga kazi, dhalikum khairul lakum, hiyo ndio bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mnajua. Unajua watu wengine wataona nafunga kazi na makastoma wote hawa, hasara bwana, 1 hour nitakuwa nimefunga kazi. Kumbe hajui kufunga kwake ndo kheri yake, na anayepeana riziki ni Mwenyezi Mungu, hawezi kupotea hiyo. Sasa ndugu yetu anauliza, anasema leo Waislamu wengi wanawawacha wanawake zao madukani wanakuja kuswali, au wanawawacha wafanyikazi na wanaendelea na kazi kwenye petrol station, kwenye duka za chemist, kwenye supermarket, kwenye maduka, unakuta khatibu yuko juu ya mimbar na makazi yanaendelea. Wapate kujua kwamba hii ni makosa. Hii ni makosa, wanafanya makosa makubwa sana. Wakati huo kufanya biashara ni haram, Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini anasema nini Mwenyezi Mungu? Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala inapomalizika ya Ijumaa, tawanyikeni katika ardhi. Maana yake kutawanyika, maana yake ni nini? Mkafungue mabiashara zenu. Sisi sio kama Mayahudi ambao walikatazwa kufanya kazi mchana siku nzima masaa 24. Sisi tumekatazwa kipindi fulani tu. Khatibu anapopanda juu ya mimbar inaadhiniwa mpaka baada ya swala ikimalizika, nusu saa bas, nusu saa. Leo unashindwa kufunga kazi yako kwa sababu ya Mungu. Leo ikitokea fujo hapa ya City Council, Kanjo na Mahokas, ikapigwa matia gas hapa, jamaa atafunga biashara yake siku nzima, wala ajali mambo ya customer wala nini. Lakini Mungu anakuambia bwana, wiki nzima nilikuachia ufanye kazi, kwa kipindi hichi nataka ufunge. Hii ni mtihani kwa watu wengi Waislamu, wenye mahoteli, wenye maduka, wenye mapetrol station, wenye makemist, wanapitia mitihani mikubwa. Hapa inasemekana Mwenyezi Mungu anasema funga kazi, haijalishi nani anayesimamia. Huyo mwanamke hawajibiki kuswali Ijumaa kweli, lakini Mwenyezi Mungu amesema wadharul bay', biashara ifungwe. Iwe ni mfanyikazi si Muislamu amesimamia, iwe ni mke wako, iwe ni nani, biashara ifungwe. Bas, hiyo ndio bora kwenu nyinyi, na riziki yako iko pale pale. Naam.
Nauliza, kuna mtu anakuja ananiuzia gari, akishaniuzia ile gari ananiambia nataka 100.
Naam.
Hiyo ni halali au ni haramu?
Hii ni masala ya ubroka au sio? Ndugu yetu anauliza, anasema bana, kuna mtu amekuja amemuuzia gari. Alafu baada ya kumuuzia gari anamwambia bana, nipe shilingi 100 ama 100,000 yeye.
1,100 ama 100 ama 100 hata ama 100,000 20 ama 20.
Sasa yeye anakwenda anaenda kwa ule mwenye gari anamwambia bei tofauti au bei yake, alafu anakuambia wewe nataka commission kutoka kwako.
Hiyo anamwambia kile bei mwenyewe amepatia auze, anamwambia ukweli.
Anamwambia ukweli yani. Okay, sasa kama ni ukweli hakuna chochote ambaye ameongeza, hakuna ubaya wewe kumpa zawadi.
Sasa
Haijakatazwa hiyo. Lakini mfano yeye ndo aje aongeze kitu, ameambiwa mfano ni 500,000, amekuja amekuambia ni 800,000.
ndio ndio
Hizi 300,000 ni zangu. Wewe huwezi kubali kufanywa hivyo Sheikh.
kabisa.
Kama anavyofanyiwa yule bwana, ukamuuzia gari, ukanunua kwake ama akauziwa, wewe vile vile huwezi kubali kufanyiwa hivyo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Kwa hiyo madamu wewe hutokubali kufanywa hivyo, usimfanyie na mwingine. Lakini kama ni zawadi tu, mpe. Hiyo haina tatizo hiyo. Naam. Nafikiri swali ya mwisho au? Ya ndio.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Nauliza kuna sala yenye kuna sunna na sala iko na sunna baadia na sunna. So ile kuna baadia, baadia ile dhikr kuleta ni mzuri baada ya kumaliza sala, ama ni mzuri usali sunna alafu ufanye dhikr?
Hapana. Ndugu yetu anauliza swali nzuri sana kwamba kuna swala ambazo zina sunna ya baadia na kuna swala ambazo hazina sunna ya baadia, kama vile salati al-fajri, salati al-asr. Sasa nauliza zile swala ambazo ina sunna ya baadia, ni uzuri kuswali sunna kwanza ndio ukaleta adhkar zako, au ulete adhkar kwanza alafu ndio uswali sunna? Iliyokuwa bora ni kuleta adhkar mwanzo, Kwa sababu Hasan ameelezea hiyo, amesema mfano mtu anapomaliza kuswali swala ya faradhi anasema Allahu Akbar, imamu anapotoa salamu anasema Allahu Akbar. Bi Aisha anasema ilikuwa tunajua mwisho wa swala ya Mtume kwa kusikia neno Allahu Akbar msikitini, msikiti unanguruma Allahu Akbar, kila mtu kivyake, astaghfirullah, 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 Allahumma innaka antas salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma la mani lima atita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadait wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Unaendelea zote hizi unazileta, alafu unaleta subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, unamalizia na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umemaliza zote hizi, sasa ndio usimame uswali sunna. Usiswali sunna kabla hujaleta hizi adhkar. Umefahamu? Hiyo ndio ilikuwa bora ukifanya hivyo. Umenifahamu eh? Sasa leo unakuta watu wengi wanaacha hizi adhkar, wanaswali sunna, alafu anaondoka anaenda zake. Misikiti nyingi ni hivyo, anaacha kitu cha thamani hapa. Yeye mwenyewe hajui hizi vitu vina thamani ya ajabu. Na sunna yako pia nafasi bado ipo, utaswali. Umefahamu eh? Naam. Nafikiri tutakomea hapa kwa leo, na inshallah wiki ijayo Sheikh Saad atakuwepo na ataendelea na darasa zinaendelea inshallah. Na Mwenyezi Mungu atuendelee kutukutanisha katika mambo ya kheri kama haya na tudumishe ndani yake na ijalie katika mizani ya hasana zetu, na kama alivyotukutanisha hapa katika kheri kama hizi atukutanishe katika Jannatul Firdaus ambayo ndio janna ya juu peponi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.